Simama hivyo hivyo, naenda kumwomba Mungu. Simama hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, watazame watumishi wako waliosimama mbele kwa injili ya sifa. Binafsi nimebarikiwa sana. Kazi yao ni njema, kazi yao ni njema sana. Nimeona ukuu wako ndani yao, kwa sababu sauti zao zimefanya sisi tuliokaa huko tumeburudika. Wape maarifa zaidi, wape heshima, wakaendelee kuwa wanyenyekevu chini ya mkono wako, katika jina la Yesu. Ni wasaa mzuri tena tunakwenda kujifunza maneno yako. Mimi binafsi sina cha kusema, lakini wewe unacho cha kusema. Sema na kanisa lako, nitumie kama chombo tu, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Naomba tukae. Haleluya. Kabla tujaendelea mbele, naomba wanangu wapite mbele walisalimie kanisa. Krisi, changamka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Musa Hezron Ntike Mwakatoga. Ni mtoto wa tano Hezron.
Pigie Yesu makofi. Amina. Nawapenda sana. Nimefurahi kuwepo mahali hapa. Kwa majina naitwa Catherine Hezron Mwakatoga. Ni mtoto wa tatu Hezron.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hongereni kwa kazi ya Mungu mnayofanya. Poleni kwa kazi yenu. Kwa majina naitwa Christian Hezron Nyitike Mwakatoga, ni mtoto wa nne wa Hezron Nyitike Mwakatoga. Asanteni kwa kunipokea.
Haleluya. Sogelea siti unayoiona mbele yako. Yaani ibada ya leo ni kama kikao cha wanafamilia wa Mungu. Haleluya. Sogelea siti ya mbele yako. Umekaa nyuma. Mimi sitakupointi. Najua unakaa nyuma mnaogopa kupointi hiyo. Sitakupointi. Haleluya. Mama mchungaji yuko wapi? Simfahamu mama mchungaji yuko wapi? Oh, yupo lakini tunamsubiri awepo na yeye hapa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nawasalimia katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Hezroni Anyitike Mwakatoga. Wanyakyusa wanasema Mwakatoga. Sasa utaiandikaje hiyo Mwakatoga? Haleluya. Yesu asifiwe sana. Wewe uliyebahatika kuhudhuria ibada ya leo, unaenda kuongezeka sana. Utaenda kujitambua. Kwanza tuanze na somo la afya. Haleluya. La afya ndiyo la afya. Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na mambo mawili. Hayo ni makubwa, mambo mawili. Na hayo lazima uyaepuke. Na anayeweza kukusaidia uyaepuke haya ni wewe mwenyewe. Haleluya. Tunaanza namba moja. La kwanza kabisa linalosababisha vidonda vya tumbo, kula ovyo. Sio kula sana, kula ovyo. Hiyo ni mbaya kuliko vyovyote vile. Hiyo haikuepeki, utapata tu vidonda vya tumbo. Epuka hili, wewe haujakula chakula chochote tangu umeamka asubuhi, inafika saa 6, saa 7 unatafuna bigiji.
Unatafuna karanga kwenye kijiko, vijiko viwili karanga. Utake usitake utapata vidonda vya tumbo. Kama haujakula chakula chochote, usile kabisa. Subiri muda wako wa kula ufike. Ukisha kula ndio unaruhusiwa sasa kutafuna bigiji, kutafuna karanga. Wengi wameathirika na vidonda vya tumbo kwa sababu ya kutafuna bigiji. Madereva eti wasisinzie, wafanya mazoezi wasichoke. Bigiji. Unapotafuna bigiji, zile taya zinapocheza zinaenda kuswichi mifumo ya nyongo. Nyongo ni asidi kali sana. Wakati imeswichi, nyongo inaposhuka kwenye ule mfuko wa chakula, ukifikiri ni chakula kinashuka kwenye ule mfuko, kumbe chakula hakipo. Kwa ile nyongo ikishuka pale inaenda kukuchoma, inakuchoma. Ikiunguza pale tayari tunaanza kuona una matatizo ya vidonda vya tumbo. Imepita hiyo. Darasa la miaka 7 nimekufundisha sekunde 5. Haleluya. Zingatia hiyo. Ukisema naumwa vidonda vya tumbo tutakuuliza, maana imeshapita. Tumewaambia wengi hapa, imepita hiyo. Ya pili, mawazo. Mawazo. Hiyo tusieleze sana, tuende kwenye neno. Saa 6 kamili. Au sijui kuona. Haleluya. Uliohudhuria leo unaenda kuongezeka. Neno la Mungu linajifunua kila siku. Wanakwaya, ongera kwa uimbaji mzuri. Jamani, mnaimba. Mwenyekiti wa kwaya yuko wapi? Mwalimu wa kwaya yuko wapi? Wote msimame. Msimame. Mwalimu yuko wapi? Hayupo. Yuko nje. Hajafika. Mliofika. Ujumbe wenu huu nyinyi mliofika. Mimi ni mwimbaji wa kwaya. Lazima nizungumze. Napenda sana kuwatetea viongozi wa kwaya. Mateso na taabu wanazozipitia kwenye kazi ya uongozi. Hongera, mmeimba vizuri. Lakini sifa na utukufu kwa Mungu wa walimu wa kwaya, kwa Mungu wa viongozi wa kwaya. Mbele yetu hamwezi kuonyesha matatizo. Kuna wageni leo, inawezekana hata kwenye mazoezi wengine hamkufika. Lakini kwa watu isiwe aibu mkasema pita hivyo hivyo. Tusitie aibu, pita hivyo hivyo. Kuna wengine hapa wamepewa rushwa ili waimbe, wamepewa rushwa. Wakati anapigiwa simu tunamtegemea kwenye mazoezi aliimbisha, anasema sitafika. Alafu hana sababu ya msingi, lakini sitafika. Ukitaka nije tuma bodaboda ije inichukue. Mwimbaji mbele za watu hawawezi kuonyesha hiyo. Hawafuate kwenye mazoezi, wanavuta, hali ni mbaya, ila mbele za watu kazi yao ni nzuri, sio mbaya. Waheshimu walimu wa kwaya, waheshimu walimu wa kwaya. Utasikia utaninunulia Pepsi. Yaani hajui Mungu amemuitia nini, hajui. Mchungaji amesema tulikuwa tunahubiria viti. Mchungaji wenu ni babangu mimi jamani, ila wa kimwili ni baba yangu. Ni mpole mpole, ongeza upole mpole. Haleluya. Mchungaji Christopher Mwakanyamale anawasalimia sana. Niko pale kanisa la EAGT Ikuti alipokuwepo mchungaji Joseph Mwasemele. Mchungaji wangu alifariki, lakini akachukua mtoto. Kwa Christopher Mwakanyamale ni mtoto wa kiroho mahali pale. Wangapi? Unajua, ngoja nikwambie. Kuna kitu wachungaji wanafurahi Anapoona kuna kitu umemkopi, yani kuna kitu umechukua cha kwake. Wewe unakuta hauna hata kimoja cha mchungaji wako. Hey, mbaya hii ni mbaya. Kuna kesho kutwa mchungaji wetu hayupo, lakini tunatamani kuendelea kumuona mchungaji wetu Ngonile kwetu, kwenu. Sehemu unahubiri tuseme tunachungulia ni yeye. Sio yeye, amekopi cha baba. Cha baba. Chukua vya mchungaji wako ili kazi ya Mungu iendelee. Haleluya. Haleluya. Niko nyumbani, kila ninayemuona hapa naona viongozi, naona ndugu zangu jamani. Ni mara yangu ya kwanza kukanyaga hapa, lakini wengine sio mara yangu ya kwanza kukutana nao. Yupo dadangu Tumaini, ni dada yangu mzuri sana. Tumezaliwa pamoja sehemu moja, mimi ni kaka yake. Haleluya. Ni dada yangu kwa kweli. Amemwishia Mungu tangu amezaliwa. Yuko kwa Mungu. Leo eti mtu, yani yeye anaanza kutusimulia vya wapagani huko. Unajua huko sisi ni washamba, hatujui chochote. Lakini kuna watu wako humu ni wataalamu kusimulia vya huko. Sasa unavipata pataje? Aha. Kitabu cha Ufunuo 16. Nani anaweza kufungua Biblia kwa haraka sana? Nani? Ni nani? Tumpe na maiki kabisa huyo atakao anatusomea, mwenye spidi ya kufungua Biblia tumpe na maiki kabisa. Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 14. Wewe unamfahamu, unaweza kusoma Biblia haraka. Mpe maiki yule baba. Walimu wa Sunday school, kaeni macho, kaeni, kweni makini. Somo la leo kuna vitu mtaenda kuvigeuza mkisimama madhabahuni namna ya kuvizungumza. Haleluya. Maana leo mimi nakuwa mwalimu wako. Nakuwa mwalimu wako. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na wa 14. Musikilize. Kama una kasimu kako, weka kandege pale juu. Iache oni kwa sababu tutasomea Biblia. Lakini funga simu yako. Watu wanachati hapa. Wanachati. Huyo unayemdai huko, Mungu atakamata ile pesa, atakupa hela yako tu. Wenzetu wa Sabato wanaanza ibada Ijumaa saa 12. Wanamaliza kesho saa 12, masaa 24. Sisi tunaangalia saa. Masaa machache sana tunaangalia saa. Huyo mtu haoni. Leo ni siku ya Bwana jamani. Ni ya kwetu ya leo. Tena kanisa hili kanisa ukiya Pentecost ndio asili ya kanisa la Kipentekosti Tanzania. Ili kanisa ukisikia TAG yametokea humo. Ukisikia si kanisa gani la Kipentekosti limetokea humo. Kwa hili ni kanisa mama la makanisa yote ya Kipentekosti. Haleluya. Kwa Biblia ikisema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Ufunuo 14 mstari wa 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Upentekosti ni utakatifu, na utakatifu ndio Upentekosti. Utakatifu na Upentekosti ndio Kristo mwenyewe. Hamjanielewa? Naomba usome hapo kwanza, musikilize vizuri,
Kitabu cha Ufunuo sura ya 16, 13 na 14.
muongezee sauti ya maiki.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen, amen.
Nikaona roho tatu za uchafu
Nikaona roho tatu za uchafu
zilizofanana na vyura
zilizofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikitoka katika kinywa cha yule joka, cha yule shetani,
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Amen. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kaa kwanza baba, inatosha. Roho tatu za uchafu, tena chafu kama vyura.
Cha joka cha shetani zinatoka kwake zinahamia kwa huyu mnyama. Mnyama ni nani? Zinatoka kwa joka, kwa shetani, zinaenda kwa mnyama. Mnyama kiunabii au kinabii ni falme, ni mamlaka. Tena zinatoka kwa huyu mfalme, kwa huyu mnyama, zinaenda kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo anapatikana wapi? Kanisani, makanisani. Ameingiaje kanisani huyu nabii wa uongo? Ameingiaje? Ndio wale ambao wakianza kusimulia vya upagani ni wataalamu, wanapanga sentence, wanajua. Wakati sisi vya huko ni watamba, hatujui vya huko. Sisi tunazijua habari za Kristo peke yake. Ni mtaalamu. Haya maarifa anayapata wapi huyu nabii wa uongo? Anayapata wapi? Anayapata. Kumbe ana ushirikiano na mnyama na mamlaka nje na Kristo, ana ushirikiano naye pasipo kujua sisi. Ndiko anakozipata, ndiko anakopata hayo maarifa. Yule mtu wa kule nje ana ushirikiano na huyu wa kwetu, lakini sisi hatujui. Tunajua huyu ni mwenzetu, lakini ameingia kulisambaratisha kanisa. Ameingia kulisambaratisha kanisa. Huyu mtu ni chawi eti, ni mchawi, ni mchawi. Anaingia pataka. Anaingiaje mchawi? Anaingia. Hawaji na uchawi hapa, lakini ni wachawi. Maana akija navyo vitaharibika, haji navyo wanaviacha nyumbani. Alafu huyu mtu unaniita mimi, unamuita mchungaji wako akuombee vitoke. Anaweza kuvitoa yeye? Yeye nani? Sikiliza, anayeweza kuvitoa hivi ni wewe mwenyewe. Wewe unasema chomeni hivi, lakini hivi umevificha. Alafu sisi tuko vitoke. We acha kuwapa kazi watumishi wa Mungu. Sema sasa, yani wewe useme sasa basi, mchungaji, na uhitaji msaada wako, nimechoka maisha haya. Sema mtumishi wa Mungu, ulikuja kuhubiri kwetu, lakini kila ulichofundisha kiukweli kilinigusa moja kwa moja. Naogopa kumwambia mchungaji wangu, maana nikimwambia atanifukuza. Naogopa kuambia wazee, nikiwaambia kuna sehemu naishia, lakini wewe nimekuona, tumekutana njiani, mimi nimemsahau, yeye ananikumbuka. Akasema nahitaji msaada. Msaada gani? Akasema mimi ni mchawi, na haribu kanisa, namtesa mume wangu, sipendi. Nilipofikia afadhali nife kuliko hali nilionayo. Baba yangu, babu yangu mimi mzaa baba ndio aliyenipa mimi niwe kiongozi wa familia. Wachawi ndani ya kanisa. Huyu mchawi wanachokifanya, nuru iko mbele, yeye yuko nyuma ya nuru. Alafu unapomtazama wewe unatazama nuru, lakini ni mwana wa kiza huyu mtu. Biblia inasema wengine watajiita Makristo, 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 lakini sisi sio Makristo, sisi ni Wakristo, sisi ni wana wa Kristo. Nielewa? Hawa watu kuna namba wanatumia, wana mkataba baina yao wao na shetani moja kwa moja. Tusiwaone kwenye rada zetu. Njia na ufunguo wa kumtambua huyu mtu ni neno la Mungu. Hatusomi neno la Mungu, hatulijui neno la Mungu. Walimu Nasema hivi, ndani ya kanisa yoyote anayefanya kinyume na sheria ya jua neno bado. Sijui betri zimeisha hii maiki. Yoyote anayefanya kinyume na sheria ya Mungu bado hajalijua neno la Mungu. Usije ukafikiri mchungaji wako hakuoni unachokifanya huko. Usije ukafikiri hatujakuona unachokifanya huko. Tunakuona, utasikia yani hakuwepo mtu kabisa kabisa, hakuwepo mtu, hawakuniona. Wewe ndio hukuwaona, lakini wao walikuona. Biblia inasema Mungu aliviumba au aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Visivyoonekana ndio mashahidi wako. Vinavyoonekana wewe hukuonekana, wewe ndio hukuwaona. Wengine walikuona katika mwili, lakini kuna vitu vilikuona katika roho, alafu vikaenda kuambia watu tabia zako. Tunajua unachokifanya. Haleluya. Tunajua unachokifanya. Waimbaji, umeona maiki? Maiki msishike hapa. Leo tutajifunza vingi sana. Ukishika maiki hapa, maana yake unainyima mawimbi kupeleka kule. Ukishika hapa, kwamba unazuia mawimbi yasichukue huko. Usishike maiki hapa. Ukishika maiki hapa, maana yake unazuia speaker isichukue sauti hapa. Maiki inashikwa hapa. Elimu ya bure hiyo, ichukue. Tunaendelea na somo letu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ni kuzuri. Hivi mimi kwa vile ninavyojifahamu, nilikuwa kusimama mbele yako kweli? Haiwezekani kabisa, lakini umetulia. Huna namna, inabidi utulie tu. Biblia inasema awapokeae ninyi anipokea mimi niliye nini? Watuma. Kwa lenga kumbirikisha une, kumpirikisha kiara. Ujo andwele unenkeni mia. Tuhubiri kwa Kiingereza eti ili tuelewane. Biblia ya Kiswahili kwenye Ufunuo 14 mstari wa 12 tumesoma, inasema hivi: hapa ndipo penye subira watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Penye subira ya watakatifu. Ha, mtakatifu, mwanadamu mtakatifu eti. Nani mtakatifu? Tena ukisoma kitabu cha Mwanzo, neno mwanzo, mwanzo maana yake nini? Maana yake mwanzo, si kwa Kiswahili. Lakini mwanzo, mwanzo kama mwanzo haina maana. Haina maana. Tulete tutafsiri kwa Kiingereza. Mwanzo maana yake, neno mwanzo kwa Kiingereza maana yake nini? Hello? Maana yake nini kwa Kiingereza neno mwanzo? We. Mwanzo sio Genesis. Mwanzo maana yake nini? Beginning. Sawa? Ndio neno mwanzo. Ndio maana ya neno mwanzo. Lakini halina maana na beginning haina maana. Neno mwanzo kwenye Biblia, neno mwanzo. Mwanzo maana yake nini? Nani hana Biblia nimpe? Mimi sisomagi hivi. Ishika shika kidogo. Mwanzo. Biblia ya Kiingereza mwanzo pameandikwa Genesis. Lakini ya Kiswahili imeandikwa mwanzo. Na mwanzo maana yake kwa Kiswahili tumesema ni beginning. Ha. Kwa Kiingereza mwanzo ni Genesis. Genesis. Tafsiri ya Genesis maana yake ni original, halisi, asili, asili ya mwanadamu. Ndio maana ya neno hilo. Lakini kwa Kiswahili ni mwanzo. Ikisema kwenye Ufunuo 14 mstari wa 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kiswahili hicho. Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Sikiza nikwambie, kitabu cha Mwanzo 1:1 kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mnasomaga tu haraka haraka. Haijaandikwa hivyo unavyofikiria wewe. Nilisoma wiki mbili sipate majibu. Hako kaneno hako. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nilisoma soma wiki mbili lakini bado nini maana yake? Nini maana yake? Soma Biblia alafu shirikishe Roho Mtakatifu. Bila huyo mwenzangu hautaelewa chochote.
Narudi hapa, ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Nimesema kanisa la kwetu hili ndio kanisa la watakatifu, na ndio kanisa linalotengeneza watakatifu, maana ndio asili ya Upentekosti na ndio Pentekosti yenyewe na ndio Kristo. Yaani sisi tunamwabudu Kristo ambaye hajachakachuliwa. Hatumwabudu Yesu Kristo. Kristo, ukisema Kristo tutafumbua macho. Huo ni Uyunani. Sisi tunamwabudu Yesu Kristo. Kristo. Hey. Hey. Hatumjui huyo, tunamjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mnasemaga katika jina la Yesu Kristo, kumbe ulikuwa unatuombea Mungu yupi mwenzetu? Hakuna shida, tuko darasani. Nimesema Mungu tunayemwabudu hapa tunamwamini. Wangapi wanamwamini Mungu tunayemwabudu hapa? Haleluya. Ehe. Dada yangu Tumaini anajua tu swali linalofuata hapa, analijua. Analijua swali linalofuata. Huyu Mungu tunayemwamini hapa, tunayemwabudu hapa, tuna kweli tunapata stahiki zetu. Ni kweli tunapata chochote tunachokitaka kutoka kwake. Lakini huyu Mungu, huyu ni nani? Ni nani huyu Mungu tunayemwabudu hapa? Ni nani? Hakuna mwenye jibu hapa. Hayupo. Akitokea mwenye jibu, kwanza nitashangaa. Ila dadangu Tumaini sitaki ajibu. Yupo na dadangu mwingine hapa, sitaki wao wajibu. Huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni nani? Ajaribu mmoja tu. Ni nani? Nimesema tuko darasani. Jaribu mmoja. Mungu tunayemwabudu, tuliyemchagua kumwabudu hapa ni nani? Joshua ni mwe. Eh? Safi sana. Sasa darasa hili likuingie sasa. Kwa huyu Mungu tunayemwabudu hapa, nikwambie. Wakati Musa anatumwa na Mungu akawaambie habari za Mungu, Musa akasema, sasa Mungu wewe una nikawaambia habari zako. Sasa wakiniuliza huyu aliyekutuma ni nani? Akasema ukawaambie niko ambaye niko. Je, ndio huyo? Isaya alitabiri kwenye Isaya 7 mstari wa 14. Alitabiri, anatabiri, anasema atazaliwa mtoto mwanaume, naye jina lake ataitwa nani? Emmanuel. Tafsiri ya Emmanuel tunajua, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Isaya huyo huyo akabahatika utabiri wake ukatimia. Kwenye Isaya 9 mstari wa 6 anasema sasa yule ambaye alitabiriwa kule, yule ambaye nilimtabiri kule amezaliwa sasa. Amezaliwa sasa. Isaya 9:6. Amezaliwa sasa. Anasema na amezaliwa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa. Yale majina manne yameandikwa pale: Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa ajabu. Hivi hayo ndio Mungu tu, ndio hizo ni sifa zake. Niko ambaye niko ni sifa yake. Yale majina yanatajwa pale ni sifa zake. Emmanuel manake ni sifa zake. Lakini huyu mwenye sifa hizo ni nani? Ni nani? Nakupa jibu. Ukiulizwa na mtu yoyote huko, ni nani huyu? Dada yangu Tumaini, ni nani? Hatujakusikia. Ngoja nikupe maiki.
Mungu muumbaji.
Umeisikia hiyo? Anasema anaitwa muumbaji. Kwa huyu Mungu jina lake definitely ni muumbaji. Ndio jina lake. Muumbaji ni jina linalojitegemea. Haleluya. Huyu muumbaji ndio yule kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Anasema na tumfanye mtu. Alafu anazungumza wingi, alafu ule wingi anakuja kuubagua kwenye 27.
Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Huyu mtu. Alafu 27 anasema Mungu akamfanya. Kuna anasema na tumfanye. 27 anasema Mungu akamfanya. Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Wale watu hawakuwa binadamu, usikilizage hivi. Aliwaumba watu, sio binadamu, watu. Na yule mtu wa kwanza aliyemuumba, yule mtu wa kwanza, mnamfahamu ni nani? Halo, mwe etamukusipuka. Mnamfahamu ni nani? Adamu ni mtu wa kwanza kuumbwa kiroho kimwili? Oh. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa kimwili. Adamu ni mtu wa kwanza kuumbwa kiroho, sio kimwili. Kimwili tuliumbwa wote. Wote. Kama alizaliwa tulizaliwa wote. Kama aliumbwa tuliumbwa. Kama Biblia inavyozungumza kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Tumetokea mavumbini. Ina maana tumeumbwa. Tuliumbwa wote. Tuweke hivi sasa. Kanisani kwetu hapa ni ufalme wa Mungu, si? Hapa ni penye ufalme wa Mungu. Huu ndio ufalme wa Mungu. Lakini huu ufalme wa Mungu ndipo Mungu sasa anapomuumba mwanadamu, anapomuumba mtu kwenye ufalme wake. Hatujasikilizana. Wengine wako busy. Ndani ya ufalme wa Mungu hapa kwenye Upentekosti wetu hapa, hapa ndipo Mungu anamuumba mwanadamu hapa. Hamujanielewa. Mwanzo 1:1 nasoma, inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba. Ziko ngapi? Si ni wingi au? Aliziumba. Leo Jumapili hakuna makanisa mengi wanamwabudu Mungu. Kwani mchungaji wetu hakuna wachungaji wengine amewatengeneza? Aha, wewe hakuna watu wewe umesababisha wao wachungaji huko. Hawaitikia. Ina maana hamfanye kazi ya Mungu. Sikiliza, ninarudi nyuma. Yaani ninarudisha nyuma kwa sababu hamjibu ambavyo ingetakiwa. Sikiliza nikwambie, yoyote aliyeokoka hapa ni chombo cha Mungu moja kwa moja. Maana Biblia kwenye Ufunuo sura ya 1 mstari wa 6 anasema na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu. Kuhani maana yake mwakilishi. Kwa ukienda sehemu kumwambia mtu habari za Mungu, umemwakilisha Mungu. Ni Mungu ameenda au wewe? Umeenda wewe bwana. Umeenda wewe. Umeenda wewe. Umeenda wewe. Sikiliza. Mathayo 28 mstari wa 19 anasema enendeni. Mathayo 20 ndio kama uandikirwa. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Naelezea. Biblia inasema enendeni mkawafanye mataifa. Alafu hii inakuhusu. Inakuhusu wewe uliokoka. Enendeni kwa mataifa. Enendeni, anasema tukawafanye wale mataifa kuwa wanafunzi. Sio? Wanafunzi wa nani? Musa usijibu. Anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Anasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wengine wanasemaga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe umetaja miungu mitatu hapo. Mungu anasema kwa jina la, sio kwa majina ya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amri umepewa wewe hiyo. Ukawafanya mataifa kuwa wanafunzi, sio wanafunzi wa Yesu. Ulisikilize hiyo. Enendeni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, tena mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema 20, anasema tena mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Anayefundisha ni Yesu au ni wewe? Ni wewe. Unawafundishaje? Turudi nyuma. Matendo yako yakoje? Matendo yako Ndio yanayowabadilisha watu. Mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Anasema tena mkawafundishe yale niliyowaamuru mimi. Anayefundisha si ni mwalimu? Wewe unasema Yesu ni mwalimu, ila ni nguvu ya Yesu, ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Na ndio maana hiyo ndiyo inatakiwa tuitumie. Mungu, natamani mama fulani naye akujue wewe. Uko chumbani kwako. Wewe unaenda kichwa kichwa, kesho ibadani, twende ibadani. Hey. Rudi chumbani kwako. Mungu, natamani mama Devi, natamani yule kaka, mimi naenda kuzungumza naye, wewe ukawe sauti. Unapoenda unamwalika ibadani, na ndio jukumu kualika watu ndani ya ufalme wa Mungu. Kesho unakuja peke yako, kesho kutwa unakuja peke yako, kesho sasa wewe tukikutana na misibani, anza kuangalia angalia. Kuna vijana mle waambie, kaka, unamjua Mungu? Waambie tu, hata kama sio mpaka aje hapa, unakuta ni mbali. Mwambie okay. Unakuta kule kule amesema mimi nakubali. Mwambie sawa. Unatafuta kanisa, anza kuabudu hapa. Unaongea na Mungu, unamuunganisha na mtu wa pale au mchungaji wa pale yoyote. Bwana, mtu wetu huyu mtunze. Lakini umefanya. Tunaendaga misibani, tunakaa kwenye vijiwe, hatutangazi habari za Kristo. Tumejitosheleza wenyewe. Ili kanisa maono yatabaki vile vile, halitaongezeka. Kama hauna kazi ya kufanya. Kama hauna kazi ya kufanya, muulize Mungu, msimwachie mchungaji jamani. Mchungaji ana watoto sasa, ni wakati wa kukaa tu avunje kishoka na yeye aanze kula matunda ya kazi yake. Akae pembeni, anafurahi. Wewe ukisema mchungaji, kila mwezi au kila baada ya wiki, miezi miwili nitaleta mtu huyu mmoja. Haleluya. Maana mchungaji wetu huyu ndio Mungu mkuu. Nataka unisikilize. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Mchungaji wako wewe unamtazama, unamtazama tazama tu. Kwa sababu tunakula sahani moja. Kwa sababu wakati mwingine tunalala kitanda kimoja tukisafiri. Kwa unamchukulia kama mtu wenzio. Wewe hushituki tu. Biblia inaposema huruhusiwi hata kumnyoshia kidole. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Aha. Yohana 1 mstari wa 14. Biblia inasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Leo hapa mimi nateseka, ni mwili unateseka hapa. Ni mwili unateseka hapa. Kwa hiyo hiyo hali ndio anayoteseka nayo mchungaji wako. Kwa huu mwili, manake ile roho ya Mungu imenivaa mimi. Ili Mungu sasa azungumze na wewe live kupitia mimi. Haujanielewa. Anasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Maana roho tusingeiona sisi. Kwa ile roho sasa ambayo ndiye Mungu mwenyewe akafanyika mwili ndani ya mchungaji wetu, akakaa na sisi. Akafanyika mwili ndani ya mwili wa mama mchungaji, akakaa na sisi. Ndio maana Mungu akasema msimnyoshe kidole. Yaani mchungaji akikosea wewe ona tu amina. Kwa sababu hukumu yake ina Mungu mwenyewe. Maana ni Mungu amevaa huu mwili. Kweli kuna ubinadamu, lakini acha usinyoshe kidole kwa mchungaji. Acha. Utasababisha laana kwenye maisha yako. Na wengi wamelaanika kwa sababu hiyo hiyo, waliwasemea wachungaji vibaya. Haleluya. Sasa nataka nikurudi nyuma. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hizi mbingu na nchi zilikuwa zinaumbwa au anaumbia ndani ya ufalme wake. Na ufalme wake ni hapa. Wakati tumeumbwa wengi kwenye ile bustani ya Edeni, kwenye kanisa letu. Sasa kanisa letu tulifanya ndio bustani ya Edeni. Tumeumbwa wengi. Mungu akaangalia akasema, hapa kwa hekima ya huyu naweza kufanya kazi yangu. Kwa Mungu akaingia kwa mtu mwenye hekima. Mungu huyu akaingia kwa mchungaji wetu. Mungu huyu akaingia kwa Adamu, kwamba mwanadamu yoyote afuate sheria yangu kupitia nani? Adamu. Adamu hakujiweka, sio ridhaa yake kukaa hapa. Mchungaji wako hakujiweka, sio ridhaa yake kukaa hapa. Ni Mungu amemlazimisha. Kuna wakati wanapata tenda, Wanapata kazi za kufanya nje na hapa, wanakataa. Zina hela lakini wanakataa. Wanakataa. Maana Mungu amempa jukumu, wewe utasimamia kazi yangu pale. Maana anasema ndani ya bustani alipomaliza akamteua yeye, alafu akamwambia sasa uilime na kuitunza bustani, uilime na kuitunza. Hii bustani anayeilima na kuitunza ni nani? Hello. Kwanza nimekuacha. Nilivyosema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa, umenyong'onyea kabisa. Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa kimwili, ila ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kiroho. Mchungaji wetu sio wa kwanza kuumbwa kimwili, ila ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kiroho. Mahali hapa. Haleluya. Nataka nikutafsirie vizuri. Adamu kwa mawazo yako, lakini kwa mawazo yako tunasema Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza Biblia inasema Adamu akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba akamzaa mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana. Wakawa wangapi duniani? Kwa mawazo yako. Watatu. Mstari wa 5 Mwanzo hiyo 4:5. Anasema Mungu akambariki tena mtoto mwingine wa pili. Alikuwa anaitwa nani? Habili. Duniani wako wangapi? Wanne. Haya, wakazunguka huko nyuma uwandani, mmoja akamuua ndugu yake. Wakabaki wangapi? Tunaelezea maana muda hautoshi, tukaanza kutiririka hapo. Yaani somo la leo utajifunza ni somo la wiki mbili. Nitakufundisha leo leo kwa akili yako ikae sawa sawa. Ni somo ambalo tungelipanga ni wiki mbili, ila nitakuwa nakimbia kimbia. Okay. Wamebaki wangapi baada ya kumuua ndugu yake duniani? Wamebaki wangapi? Watatu. Oh. Sasa wakati wamebaki watatu, Mungu alishuka kwa huyu ambaye amemuua ndugu yake akamwambia, Kaini, umefanya nini? Kwa kosa ulilolifanya utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Turudi nyuma. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Nimesema neno Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tunalitamka tamka tu. Sasa upataga maana zake. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hakuumba dunia. Dunia imetoka wapi? Dunia inazungumzwa kwenye uumbaji. Halo. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ni nini na mbingu ni nini? Okay, mbingu ni Mungu mwenyewe ndani ya kanisa, ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa mbingu ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu kwa sababu ni roho, atafanyaje kazi na sisi? Amemwingia mchungaji wetu, amemwingia Adamu, kwamba mwanadamu huyu asiishiishi tu, niweke sheria yangu kwa huyu, ili mwanadamu yoyote anayetaka kunitafuta mimi apite kwa Adamu kwanza. Sheria yangu naiweka kwa Adamu. Haleluya. Kwa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu ni Mungu na nchi ni wewe. Ni wewe mshirika unayelisikiliza neno la Mungu na kulitii na kulifuata. Wewe ndio nchi. Kwa mbingu ni Mungu au ni mchungaji. Maana ile roho ya Mungu iko ndani ya mchungaji ili sisi maisha yetu yaendelee. Haleluya. Kwa mbingu ni wachungaji. Na ndio maana akasema aliziumba. Hapo ni wingi. Leo watu wanamtangaza Yesu kule, wengine wanamtangaza Yesu kule, wengine wametengenezwa hapa hapa, wengine hivyo. Kwa zile mbingu zinazidi kutengenezwa, zinakuwa nyingi. Haleluya. Lakini Mungu wa kwetu hapa yuko ndani ya mchungaji wetu hapa. Hapa ndipo mchungaji wetu anapolima na kuitunza. Analimaje na kuitunza? Inafika mahali anapopata mialiko anakataa kwenda. Kwa nini anakataa? Wagalatia 4 mstari wa 6. Nasoma kwa kuelezea. Wagalatia 4 mstari wa 6. Biblia inasema vitoto vyangu. Sikia mchungaji wako sasa anayoteseka nayo moyoni. Biblia inasema vitoto vyangu, mchungaji wako sasa. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu. Utungu ni zaidi ya uchungu. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu, kwa maana bado Kristo hajaumbika ndani yenu. Ndivyo mchungaji anakuona kwamba Yesu bado hajaumbika ndani yako. Akikuacha peke yako atakukosa, atakuja mwewe, atakunyakua. Kwa yeye salama yake akiwepo anakufunika kwa mabawa yake, wewe uwe salama. Ndio maana wanakataa kwenda huko, wanakataa. Inafika mahali wachungaji wanaanza kusafa Ya kanisa ana washirika 10, ana washirika 20, hata kiatu chake kimepinda. Mchungaji wako unashindwa hata kumadvertise kwa wenzio mkialikwa kwenye mikutano, maana amevaa koti baya, amevaa kiatu kimepinda, afu ana washirika 10, 20, 30 wanajificha kwenye meza kama hizi. Amepata nafasi, ndio mzungumzaji. Wewe umeinama tu chini hivi. Ni kweli inamaga hivyo hivyo, maana huoni viatu shilingi ngapi? Kiatu cha mchungaji unakuta 30 tu. Mkitokeza tu wawili, mama fulani, mama fulani, tujichange wiki hii tukanunue kiatu cha mchungaji. Soksi tatu shilingi 1500, soksi pea tatu 1000. Nazo nakuta hana nayo moja imetoboka vidole mbele. Wakisema tuvue viatu, hawa wavuaji utasikia mimi panatosha hapa hapa. Unafikiri hataki kuingia ndani kule? Anataka lakini anatisha. Hali ni mbaya. Soksi zetu zinaishaga visigi mbele. Soksi zinaisha mbele. Hatuvuagi viatu, tuko Kenya ngeni mbanda. Wewe hujai kuona ukuta mtu anakaribishwa ndani, anataka pande ngazi, anakumbuka humu ndani hatuwezi kuingia na viatu. Lakini huyo hakutaka kuingia, walitaka kuingia. Lakini soksi inamzuia, hali ni mbaya. Soksi tatu, soksi tatu shilingi 1000. Pea tatu. Hata angekuwa mvaaji vipi hawezi kuzimaliza kwa mwezi. Hawezi. Soksi tatu. Wikuifisa kumesa. Hizi meza hizi zinatusaidia sana hizi. Kila tukiniongere. Na mchungaji hawezi kulielezea hilo moja kwa moja. Anaona kama hata anakutesa mtoto wako. Maana akisema vitoto vyangu, maana yake ni tudogo. Tudogo katika ulimwengu wa roho. Hatuna Yesu hutu. Kwa yeye ndio salama yako na ndio namna ambavyo mateso wanayapitia ili wewe uwe salama. Haleluya. Ili wewe uwe salama. Mama mputi kwaga anaanza kutafuta kitenge cha kuvaa msiba. Hakipo. Wenza anavaa cha kijani cha ndege, kina ndege wawili. Ndio hicho hicho tunakifahamu. Vitenge siku hizi bei rahisi. Juzi nilipita Mwanjelwa hapa nikakuta siku hizi kuna fashion za vitenge vingi. Afu bei rahisi, maana sasa hivi viwanda vinashindana. Vinashindana. Mama mchungaji mkimpelekea hizi nini vipisi tatu tatu zikiwa pea tatu. Pakuweka hapa hapo. Hapa hapo pakuweka. Haleluya. Wanakuwa na ujasiri. Ukikuta mama mchungaji anapita pita mbele mara kwa mara, amenoga. Amenoga. Muonekano wake ni hata yeye anajiamini kwamba nina watoto mbapila baba. Haleluya. Ni mchungaji ambaye namfahamu, ameanza kazi kwa nguvu sana. Ameifanya kazi ya Mungu kwa mateso. Kwa lazima Mungu amkumbuke. Haleluya. Lazima Mungu amkumbuke kupitia wewe. Hatuna Mungu sasa. Hatujui Mungu ametuitia nini ndani ya kanisa. Vikuisa babiri. Kesho ndio wanapanga viti wawili. Kesho kutwa ndio wanapanga viti wawili. Kanisa ni watu wawili. Kwa hao ndio wanatambua karama yao. Hao ndio waliomuuliza Mungu, Mungu nionyeshe cha kufanya na mimi ndani ya kanisa. Mungu ametuita wote tuzitambue kazi zetu ndani ya kanisa. Tujitambue sisi ni wakina nani. Kyara ungorerire kimungu. Ni kweli umeniokoa, nimekuja hapa sasa nionyeshe kazi ya kufanya. Wewe umefanya hivi? Hello. Wewe umefanya hivyo? Wakina mama. Wakina mama. Ninyi unakuta tunazungumza yanaingilia huku yanatokea. Na ndivyo hivyo ilivyo. Ngoja nikwambie, bustani ya Edeni, wakati Adamu amefeli kwenye bustani ya Edeni, sikiza. Adamu ndo aliyepewa onyo, usiguse wala usile ili tunda. Adamu ndo aliyepewa maagizo. Eti akashindwe na shetani na yule mwana. Kwani shetani alimjaribu Adamu mara nyingi lakini alishindwa. Alipomuumbia tu mwanamke. Kwa sababu wakati mwanamke Adamu anaamka anakuta kuna mwanamke pembeni yake. Alafu Mungu anamwambia huyu mtunze, umpende huyu mwanamke. Upendo umeingiza ulimwengu, upendo umeingiza mbingu, upendo umeingiza nchi. Shidani, chakani. Upendo. Adamu, Eva ameleta tunda kwa jamaa, kwa mume wake. Baba, tunda. We, Mungu alikataza hili. Alisema tusile. Alikataza tusile. Namna ambavyo Hawa naona naanza kama natazama video ile alivyokuwa ameweka sura yake. Alivyokuwa ameonyesha sura yake. Adamu likaangalia kwamba Mungu alisema nimpende.
Yeye alichokuwa anakifikiria, angekataa kupokea lile tunda, angekiuka sheria ya nani? Ya Mungu ndani yake. Ya upendo, mpende mke wako. Yeye akahisi atakiuka kwamba upande wa Mungu huu hachana nao, nikakosa kadogo tukakuvuruga mapatano yetu kadogo, ila kwa mke wangu nikikataa kumtii nitakuwa nimevunja sheria nani? Ya Mungu. Kwa inafika mahali sasa wanawake hawa, mume wake ndani ya nyumba akiwahi kurudi nyumbani anasema, hey, leo hujapitia kwa wapenzi wako. Yaani nimewahi mwenzio nicheke na wewe mke wangu, nasema ni leo hujapitia kwa wapenzi wangu. Kweli? Kweli. Ukichelewa kurudi nyumbani ulikuwa kwa wapenzi wako. Ndio mwanamke huyo huyo. Nimtoe auti basi mke wangu tukale bata mbele huko. Unampeleka mke wako pazuri, unaagiza kuku kuna vitu anavyovipenda, unaagiza. Anasema ndiko nako kujaga na wapenzi wako huku. Sasa huyu mtu tunamsaidia nini? Anaipeleka dunia kubaya. Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Kanisa ni wanawake. Ni mwanaume yupi hakupanda kwenye mgongo wa mama? Ni mwanaume yupi? Ni mwanaume yupi hakubebwa kwenye mgongo? Mama, jitambue kwamba wewe ndio hatamu ya maisha ya kila mmoja. Mwanaume alibaba, alinyonya kwenye ziwa lako. Mwanaume alipanda kwenye mgongo wako, ulikuwa punda kwa muda mwingi. Lakini mwanamke hujitambui. Unajua mwanamke alivyo, yuko hivi. Mwanako ujopapile jijoko. Karobe nasikia Wanyakyusa wapo hapa. Mtoto wako uliyemzaa mwenyewe akiingia tu kwenye mlango wako, ukimtazama mama kama mama anayejitambua. Mtoto wako akishaingia tu ndani, ukimtazama unaweza ukakalkulate maisha yake yote aliyoishi siku hiyo. Mama anayejitambua. Mtoto wako akifanya makosa kule, anapokataa unajua amefanya kosa, unajua. Anasema mama mimi sijaiba, lakini mama unajua ameiba. Mtoto akikosea huko, hatusemi mwanangu ni mwizi. Mtoto mmoja alikuwa anaiba pipi, biki akiwa mdogo. Anakamatwa, anampelekea mama. Mama anasema mwanangu sio mwizi. Anamtetea. Wakakamata kameiba pipi na anasema mwanangu sio mwizi. Mtoto anazidi kukua, ile dhambi ndani inazidi kuwa kubwa. Mtoto siku moja ameiba ng'ombe 5 za watu. Wakakamata wakamweka ndani. Wakati mama ameenda kumtetea mtoto wake ndani, amekuwa mkubwa sasa. Mtoto akasema, mama wewe wakati naiba pipi ulikuwa unanikataa, wanasema mimi mwizi, ulikuwa unanitetea. Lakini wewe ndio umesababisha mpaka nimefikia hapa. Kwa hiyo usilie, wewe ndio sababu ya mimi kunifikisha. Mama analaumiwa. Hata Biblia imesema baba bwana anachoambiwa ndicho kinavyokuwa. Baba yangu mimi alikuwa mkali sana. Tuma anajua alikuwa mkali jamani. Tumekungutwa sisi. Huenda ndio maana tunaonekana hapa. Ai, tumechapa. Nyumbani kulikuwa na mapipa fulani makubwa mawili, tunarowekwa mule kwanza, unawekwa chini alafu yaani nakutoa wenge kwanza. Yaani unakuta mpaka uelewi hapa. Unaweza kukosea mpaka njia. Baada ya kwenda huko unakuta akisema ah, potea. Unakuta baada ya kwenda huko wewe huko sio njia iko. Tumekungutwa. Leo nikutana na baba tukianza kucheka unafurahi. Maana mamangu mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Kwa ni shuhuda ambazo mimi nazungumza. Yaani ni uhalisia wa maisha yangu. Haleluya. Lakini bado hatukufuata njia sahihi ya Mungu kupitia sheria ya wazazi au ya Mungu ndani ya wazazi wetu. Tulikuwa tunapita njia tunazoziona sisi sahihi. Haleluya. Lakini neema ya Mungu ipo. Mimi Mungu ameniita juzi juzi tu. Nimeanza injili mwaka jana mwezi wa 7. Lakini nyuma huko usikufuate jamani, nikubali. Usifuate nyuma, usiende kutafuta rekodi yangu kule nyuma, ni mbaya. Lakini leo kila madhabahu nikisimama nawaambia, kama umeniona mimi Yesu ameniokoa, basi na wewe kimbia. Tuko siku za mwisho. Mwanadamu huyu yupo nyakati katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Ndio mwanadamu alipo. Yote yaliyotabiriwa tangu mwanzo kule mpaka Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Biblia inasema, enyi watu wangu, tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake, msije mkashiriki mapigo yake. Wakati Mungu amekasirika, ndani ya ufalme wake umeingia usaliti, Usaliti umesababisha uharibifu. Mungu ameleta wokovu ndani ya kanisa. Wakati usaliti umesababisha uharibifu, Mungu amekasirika. Mungu ameshuka ili afute kila kitu. Akakuta kumbe kuna masalia, kumbe kuna watu wananiabudu katika roho na kweli. Kwa hawa wawili ndio waliokukomboa wewe, ndio waliofanya Mungu agairi kuangamiza ulimwengu. Wawili masalia. Kwa Mungu alichokifanya sasa, akashuka ndani ya ufalme wake, ndani ya kanisa hili ameshuka sasa. Amekasirika na tabia zetu na nyenendo zetu, amekasirika. Kwa Mungu ameshuka ili afute kila kitu. Akakuta kuna watu wazuri wawili watatu, akagairi, akarudi nyuma. Ila alivyorudi nyuma sasa ndio amekuja na kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Anasema, enyi watu wangu, nyinyi masalia, nilikuja kuangamiza wote, kumbe mupo wawili watatu, basi na gairi. Kwa wakapona na wengine. Kwa sasa Mungu ameleta option, anasema enyi watu wangu, tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake, msije mkashiriki mapigo yake. Kimbilia mlima wa wokovu, kimbilia mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni wapi? Mlima wa wokovu ni wapi? Pageuze kanisani kwetu hapa pawe mlima wa makimbilio, pawe mlima Sayuni. Tabia zako mbaya ndizo zinazosema Mungu aseme hapa pamekuwa Babeli. Lakini kanisani kwetu sio Babeli. Kanisani kwetu ni mlima wa wokovu, ni mlima Sayuni. Maana Biblia inasema mlima Sayuni ndipo Mungu alipoketi, ndipo kiti cha enzi cha Mungu kilipo. Mungu amekaa hapo, mlima wa wokovu. Sasa mlima wa wokovu, wewe una macho yako uone? Ni mvivu kusoma neno la Mungu, hausomi neno la Mungu, hauhudhurii Sunday school, haufiki kwa wakati kwa ibada. Ibada tunaanza saa 4 kamili, unafika saa 4 na dakika 1. Ibada tunaanza saa 10, unafika saa ngapi? Saa 10 na dakika 5. Sikiliza nikwambie makosa unayoyafanya. Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Tumesema utakatifu ni nini? Utakatifu ni unyenyekevu. Utakatifu ndio Kristo yenyewe. Utakatifu ndio Upentekosti wenyewe. Sasa akisema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, ndio hapa pawe hapa, wewe uwe sababu hapa pawe subira ya nani? Ya watakatifu. Hata watu wengine kule kwa matendo yako waseme twende kwenye subira ya watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza hiyo. Ya pili, namna Mungu alivyotengeneza hii Biblia, nataka nikuelekeze. Imetengenezwa katika makundi makundi. Leo mimi nakwambia Biblia nzima ina sura hii moja na sura ya pili mstari wa 4. Biblia ndio iko yote Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo iko hapa. Mwanzo sura ya kwanza unasoma yote, unaenda sura ya 4 unasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia yote imeishia hapa. Kwa ukisoma Biblia ni msitu mnene mwenzangu, usije ukarudia tena. Biblia ina sura hii moja. Biblia yote, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kina sura hii moja. Kitabu cha Ufunuo kina sura ngapi? 22, lakini pale pana sura moja, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia kitabu cha Ufunuo chote kiko hapa. Kwa hapa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili mstari wa 4, pale ndipo Mungu ameumba kila kitu na mwanadamu. Pale pale ndipo mwanadamu amesababisha uharibifu, usaliti na uharibifu. Pale pale Mungu ameleta wokovu. Mwanadamu atoke pale sasa akimbilie mlima wa wokovu. Haleluya. Sisi hatuhubiriani kukimbilia Yesu. Nataka tufundishane namna ya kuishi na Yesu. Kwa mimi nakufundisha namna ya kuishi na Yesu. Urudie Mungu. Maana Mungu tumetoka kwenye asili yake. Kama anavyosema nirudieni mimi, Yoeli 2:12. Nirudieni mimi. Anasema na mimi nitawarudia ninyi. Sikiza nikwambie. Kwa ni nani anaanza kumtafuta Mungu? Wewe au Mungu kukutafuta wewe? Ni nani? Halo, ni nani? Sikiliza nikwambie wewe. Wewe uko hapa. Uko hapa. Shetani yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu anasema hivi, ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Ndivyo hivyo hivyo na shetani anafanya. Shetani hana mamlaka hata kwa mpagani ambaye hamjui Mungu kabisa. Hawezi kumuingia kamwe. Hawezi. Mpaka yeye aseme mimi nakutaka. Na yeye hivyo hivyo anasema mimi ndani, nyinyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Ukimkubali wewe. Na ndio maana tumesema kuna wachawi huko. Yaani wametumwa waje waharibu kanisa.
Tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14. Pale panasema roho tatu za uchafu. Hii roho ya tatu ambayo ni nabii wa uongo ndani ya kanisa imeingilia wapi? Na huyu kazi yake ni hii moja, kuwapiga watu ile alama, ile nembo ya 66, ile chapa ya 66 ndio kazi ya huyu mtu. Kwa ile 66 watu wanapigiwa kanisani. Kwa nini kanisani? Huyu kiongozi tumemwamini, tumemchagua, kumbe ametumwa, ni ajenti wa shetani kabisa. Na ndio maana tunasema hizi sehemu hizi kazi, hii kazi ya Mungu, yani uongozi mkuu wa kanisa, anayetakiwa kuchagua sio kanisa, ni mchungaji mwenyewe. Tena kuna vipimo ili tujue wewe una Mungu au hauna Mungu, tujue wewe umeokoka au hujaokoka. Maana huyu mtu kanisa linachagua, kanisa linamjua, kwa sababu kanisa ndio limemchagua. Akipita mbele atakachokizungumza ni amina. Maana yake akikizungumza kinaenda kupigwa muhuri kwenye moyo wako, wakati si kweli ya Mungu. Tayari ile chapa ya neno la uongo imeingia ndani yako. Nabii wa uongo siku zote maneno yake ni ya uongo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema shetani ni mungu wa wapi? Wa ulimwengu huu. Lakini Mungu ni Mungu wa mbingu na nchi. Maana yake ndani ya kanisa, nimesema mbingu ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa sababu Mungu ni roho, kwa ili ajidhihirishe kwetu yuko ndani ya mchungaji. Ndio maana anasema tusionyeshe watumishi wa Mungu vidole. Haleluya. Tumalizie baadaye. Najua tukichelewa sana mtashindwa kurudi, kwenda kupika na kurudi. Endelee. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu mimi. Alafu ibada ya jioni mujiandae na maswali. Mujiandae na maswali kwa sababu nitakapomalizia lile somo, alafu kuna muda nitawapa wa kuuliza maswali. Haleluya. Ni afadhali mtu aondoke na kipande kidogo sana ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake.
Nataka kufanana nawe,
Na Yesu moyo wangu mimi, kufanana na Yesu.
nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka niwe kama Yesu maisha yangu mimi.
Nataka kufanana nawe Yesu,
Nataka niwe kama Yesu, tembea yangu mimi.
Nataka kufanana nawe Yesu,
Moyo wangu, mimi nataka
Nataka kufanana nawe Yesu,
Ukiwa umeweka mkono mmoja juu, mwingine weka kwenye kifua chako.
Mwambie asante Mungu kwa kunifundisha siku ya leo. Naomba unibadilishe sasa. Asante Yesu, asante mwema, asante Mungu unayestahili sifa na utukufu. Nani kama wewe Jehova? Maana tunajua wewe ni simba wa kabila la Yuda. Nani kama wewe Jehova? Tangu asubuhi tunakutaja wewe tu, tunalisema jina lako tu, maana tukilisema jina lako sisi tunaburudika, tunapata raha. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu. Mungu, naomba simama na kanisa lako la sasa, maana linapitia wakati mgumu kulingana na dunia ilivyokaa. Endelea kutufundisha siku zote, tukujue wewe, tukujue wewe Yesu, tukujue wewe Yehova, wewe uliyenikomboa mimi sasa. Nguvu ile ile Mungu ninaomba ikapite na kila mmoja imsaidie kama ulivyonisaidia mimi. Asante Yesu, asante Jehova. Karibu Baba. Moyo wangu.
Moyo wangu
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo
moyo wangu,
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Hebu kila mmoja aombe mbele za Mungu. Omba Mungu.